Siku hizi wanavaa barakoa kwa ajili ya COVID-19, na wanasema wakati unasujudu lazima pua aguse ardhi. Vipi tunavua mask au tunalea hivi hivi? Kwanza kabla sijajibu swali yoyote, leo watu wanafanya osha mkono, kae mbali na watu. Umesema hii WHO, Munadhama Siha Alalamia, si umesema hivi wakati unapiga chafi fanya hivi, distance lazima yuko mbali na watu, na sehemu yuko corona wapige lockdown. Wote ya kitu wanafanya. Na mara nyingi nimesema, narudia leo Mtume shatangulia, mpaka gazeti imeandika katika Marekani kabla mwezi 8, nimesoma, nimesahau jina lake gazeti, wanasema leo dunia, huyu mzungu sio Muislamu, wasema watu leo dunia pamoja na teknolojia wanafuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati imekuja corona. Na mimi nitakupeni zipi moja hadi moja kwa mukhtasar. Kuosha mkono imekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunaosha mkono? Lianna mkono, wanasema wataalamu, kila nusu sekundi lazima mkono aguse mdomo. Yani mkono na mdomo ni kama ndugu yani. Manake hii inanukulu nini? Bakteria inaingia pua na mdomo. Imekuja hadith Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha istayqadha ahadukum min nawmi fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilha thalathan fa innahu la yadri aina batat yadahu, walakin la yadri aina batat yaduhu. Mmoja wenu, Mtume anasema kama anaamka katika usingizi usiku asiingize mkono moja kwa moja ndani ya maji ndoo, mpaka aoshe mkono nje kabla hajaingiza ndani mara tatu, kwani hajui mkono wake wakati amelala yuko sehemu gani. Lazima mtu anajikuna wakati amelala sehemu ya siri na bakteria kule anabeba. Hadith Bukhari fi Muslim, Bukhari na Muslim. Hadith Abi Daud imekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anapiga chafya anachukua nguo anafunika pua. Ya pili. Ya tatu, Mtume anasema kama nyinyi yuko ndani ya mji yuko tauni, tauni kipindupindu sio, usitoke kukimbia. Allahu akbar. Wa kama uko nje usiingie, isio lockdown. Hadithi Mtume sallam katika Sahihi Muslim imekuja kabila Bani Thaqif wanataka kuingia Uislamu, kwamba Mtume bai'a, kwamba mkono Mtume sallam amekubali yeye mtume. Katika hii kabila hii Bani Thaqif yuko mtu ana maradhi aljudam. Judam ni nini?
Ugonjwa wa ukoma.
Ukoma na ukome tofauti, sio? Inna albaqara tashabaha alaina. Ana ugonjwa hii. Mtume hajamsalimu jamaa, kasema tumekubali mkono wako na bai'a yako, sisi hatukusalimu wewe. Mkono Mtume amegoba nini? Al-adwa, ile ugonjwa asije kwako. Huyu Mtume asema mtegemee Mungu, akwambie chukua tahadhari. Na Mungu asema wakhudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Yuko mtu kaja kwa Mtume kasema, Mtume Muhammad, mimi naangamia, nenda pori kule, nataka nifunge kamba asikimbie au niache, namtawakal Mungu, namtegemea Mungu. Asema Mtume, mtegemee Mungu na mfungie kamba. Dunia ni na asbab. Wewe soma Qur'ani mzima mara 10, alafu hujui kuogelea, ingia bahari kama utabita. Tutazama tu. Kila kitu Mungu amemjalia ni sababu. Dunia hii Mungu amewekea nidhamu.
Nini kwa nidhamu ile ile. Yoyote kafuata nidhamu ile, Muslim kafiri, Mungu atafanyikiwa. Na tauni wakati Umar al-Khattab radhiallahu anhu umetoka tauni inaitwa tauni Amwas, ilikuwa Sham kule Syria. Imekufa sahaba sio chini ya 70,000. Mpaka wasahaba wengi wamekufa katika hii tauni. Kamtuma Amir Mu'minin kwanza Ubaid ibn al-Jarrah kafa, kamtuma Umar al-Khattab mwingine kafa, kamtuma Amr bin As mwisho. Yani mkoa wa Sham ya tatu na wawili shakufa kwa hii kipindi pindu. Wameenda kwa Mtume Muhammad, wameenda kwa fi zama Umar, ameenda Sham, katoa khutba Amr bin As. Sikizeni khutba hii. Ayuha nnas, inna hadha at-ta'un narun mushta'ila. Asema hii kipindupindu moto inawaka. Wa antum wuquduha, nyinyi kuni. Fatafarraqu watajabbalu, kaeni mbali kwa mbali, wengine wakae majabali kule, wakae kule mbali. Hii kisa ametaja Imam Ibn Kathir Bidaya wa Nihaya. Leo tunayo. Zanguni tuchukue tahadhari. Lakini kitu moja cha Umar akili yangu imeshinda kukubali. Tutaona misikiti watu wanachana mita, lakini katika kucheza watu mpira wazungu kule wako hata barakoa hawana. Nchi Saudia wako sehemu ya disco, watu wamejaa tele, hakuna barakoa wala hakuna distance, hakuna. Kama watu wameachana mbali. Nimekumbuka mimi 1982 nimsikiliza khutba Sheikh Abdulhamid Kishki rahmatullahi alayhi, anasema wazungu na kafiri hawa wanaona Waislamu kila mwaka wanafanya kongamano au mkutano katika Kaaba haji, wanaumia, watafute njia yoyote watavunja ile. 1980 miti miaka ngapi? 30 ngapi? 39 nafikiri. Shabita. Kama sijakosea 39. Wakati ule Mubarak babake hata mamake hajambosa bado. Allahu Akbar. Sasa nimekumbuka hii, nimeshtuka. Kwa nini Kaaba na msikiti watu mita moja? Mbona sokoni watu wanagusana mpaka wanagongana kama inzi kwa inzi? Allahu aalam, inawezekana hii mkono ya hao, inawezekana. Mimi nasema sisemi garanti, maana mimi sio fani yangu hii. Inawezekana na kiongozi wa Uislamu bado haujashtuka, lakini tuombe Mungu amuoneshe, atumuoneshe sisi haki, tujue ukweli. Na kitu kingine ndugu zangu, ni mtu ameuliza mimi jana, kanatumia clip fulani, anasema Sheikh, unaonaje kupiga ile chanjo? Mwingine anasema inabadilisha DNA. Bwana, kwanza mambo hiyo usiulize mimi, kwani mimi dokta? Na Mungu anasema fasalu ahla dhikri. Ahla dhikri inaingia mtu yote anakuzidi udokta, especially yao hii. Sasa unaenda kwa shekhe sasa msikiti, unamuuliza mambo ya gari injini mbovu, atajuaje? Imana Waarabu wanasema man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, yoyote anaongea fani sio fani yake, basi analeta ajabu. Kweli hawezi kubatia, maana hajui, lazima atakoroga madawa, anazunguka hivi zunguka hivi. Mimi DNA nimesoma saa ngapi? Mimi nasema hadathana fulani an fulani qala al-Bukhari qala al-ulama, sijui mambo mengine. Sasa mara nyingine usiulizeni mimi jamani, mimi sijui mambo hii, teknolojia sijui, dokta zijasoma, kila mmoja anajua yake, aheshimiwe na fani yake.
Eti Sheikh Abdulqadir, unauma moyo, hata wa dokta wana specialist, unauma moyo unaenda kwa dokta ya mifupa, utaenda utafuta specialist ya moyo. Sio kila dokta, na masala hii sio kila dokta anajua. Madokta wanaishi katika mukhtabar, katika maabara chemical inaitwa, anajua hawa wanajua dawa hii yukoje, sio kila dokta. Sasa mimi naongea hii dawa hii inabadilisha DNA, utajua mimi DNA? Hata kama nimesikia kwa wazungu wengine hawataki, wengine wanataka, wengine kila mmoja anatoa propaganda yao, dawa hii baada ya miaka 2 utakufa. Mwingine anachukua hii balbu, mbona mimi nimeweka balbu inawaka? Sasa inawezekana hii wanakuchezea akili, hatujui kweli kwa wapi. Lakini never haiwezekani serikali yetu atachukua kitu ambaye madhara kwa kwetu, ni haiwezekani. Mimi sipigii debe mambo hii, lakini nakusudia serikali imetoa khayari, lakini washekhe asiingie sehemu sio fani yao, alafu unamchanganya watu. Narudi katika swali ya ndugu yangu huyu, umfunika hii pua, unaweza kusujudu wewe unayo mask. Kwani Mtume anasema sujudieni na viungo saba, hii na hii moja, hii tatu, tano, sita, tatu, nne, tano, na vidole ya mguu saba. Bora wewe tunavaa socks, bora magoti tumefunika, bora mtu mwingine ana gloves anasali, hamna shida. Ingine naomba shekhe hajaridhika, angalau anahesabu fedha. Innal qaniya wa in takallama bil khata qalu kulluhum asabta wa saddaqu ma qala. Allahu akbar. Wewe intakiwa usujudi viungo hii saba wapi? Mbinguni au juu ya kabati au ardhi? Mbona sisi tunasujudu katika zulia? Sio hii hail. Almuhim hamna shida, unasujudu umefunika pua, hamna shida. Naam.
Waislamu tunaambiwa kwamba kutakuwa na makundi mengi ya Waislamu, lakini makundi mengi yatakuwa ni hasara, isipokuwa kundi moja ndio litakuwa lenye faida.
Naam.
Sasa ni kundi gani hilo?
Ndio. Sheikh anauliza sema Waislamu wanasema Waislamu watakuwa makundi wengi na kundi moja tu atafaulu, lingine wote watapata hasara. Naam, hii hadithi imekuja kundi wanapata wanafaulu, kundi ambaye wamefuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wema wametangulia njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Mzee wanaitwa nani? Mpe maiki.
Ali Salum.
Mzee Ali Salim, wewe Muislamu? Muislamu wewe? Sunni au Shia? Sunni.
Mimi madhehebu yangu hata siyajui.
Sawa. Sawa, hii fitra wewe fuata mimi. Unajua madhehebu yako sio shida, lakini wewe una madhehebu nayo. Tamthibitishia watu, sio kutangaza. Huyu mzee hatangazi, usicheke. Madhehebu yake hajui, lakini mimi hapa takuthibitishia madhehebu yake mzee. Madhehebu sio kutangaza kama biashara. Natakiwa ni mtu afate tu. Naam. Mzee wewe Muislamu sio? Asante. Mambo yako yote imetoka katika kitabu ya Mungu na sunna ya Mtume, unafuata ufati? Maneno ya Mtume na maneno ya Mungu, unafuata ufati?
Mimi najiona kama ninafuata.
Asante. Mbona abeni tazkia, sema najua kama mimi nafuata. Mbona falazaku anfusakum. Watu wengine hawasikia hapa. Sawa. Unafuata maneno ya Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ya au asahaba Mtume kina Abu Bakar wa Umar, unamheshimu umheshimu?
Na waheshimu.
Unafuata njia yao ufati? Allahu akbar, takbir. Sio salafi huyu. Lakini hatangazi. Mjua madhhabi yake Ahli Sunna wal Jamaa, anafuata njia wema imetangulia. Sio kitu tunatangaza sisi. Hii sio biashara, hii dini.
Kundi amate ambaye Mtume anasema watafaulu, kundi Mtume anasema hum alladhina ma ana alayhi wa ashabi, watu ambaye wako.
Katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba zake.
Sasa kundi mzee wangu amefaulu, kundi ambacho umefuata kitabu ya Allah na sunna ya Mtume jinsi njia umepita Mtume wa sahaba, hawa watu wanafaulu. Wote wameenda kinyume kwa hivi wamepotea, wamepata hasara. Naam, mweleweka ndugu zangu, ni njia hii Mungu anasema man shaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin al-mu'minun awail nuwallihi ma tawalla wa ila akhir al-aya. Watu wanafuata kitabu ya Mungu na sunna ya Mtume jinsi wameelewa Abu Bakar na Umar na sahaba, hawa bata njia hii kwa aqida, kwa ibada, kwa muamala, kwa akhlaq. Hao wanaitwa watu wema na watu wamefaulu. Nasal Allah yaj'alna minhum. Naam. Swali ya swali mimi fasli wewe njoo kijana njoo. Naam. Wewe mfuate huyu. Naam.
Asalamu alaykum.
Salamu alaykum.
Mimi na swali langu nauliza kwamba umemuona binti unataka kumuoa, sheria umfuate yeye umwambie ama uende kwa wazazi wake?
Umeona binti kumoa, kwanza mwambie nataka nikuoe mimi. Utajuaje nyumba yao? Utafuatia nyuma bodyguard mpaka uingilie nyumba waone. Anasikana sio nyumba yao, hii nyumba ya jamaa zake. Utakuta mzee kule wengine ila marahima rabbi, wazingine watabeli kwamba naam, hii binti yangu, wala sio binti yake. Atachukua hela mahara kwako, uone kitu. Bora muulize yeye, dada wewe unaitwa nani? Wewe Muislamu tena ni Sunni au Shia? Hakishe. Usiingie ovyo ovyo. Waarabu wanasema albaitu min sasi, nyumba ni msingi. Wewe bwana jenga nyumba. Usiweke simenti yebo yebo, itaboromoka nyumba hii na utakoma. Umeelewa wazee? Muulize yeye jina lako kwanza ujue. Alafu nyumba yenu iko wapi? Baadaye nenda kwao. Lakini usiongee naye siri kila siku. Na Mungu asema walakin la tuwa'iduhunna sirra. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam takan.
Mishe swali langu, inafaa kumwita mama mama mkwe?
Kumita mama nani?
Mama mkwe, mama mkwe wangu kumwita mama.
Mama? Hamna shida, kwa urfu wa Tanzania kila mwanamke anaitwa mama. Neno kwa mama unakusudia mama nyumba, hata Waarabu wanasema mama wa nyumba. Ni urfu Tanzania kila mwanamke anaitwa mama, hata binti yako amekuwa anaitwa mama. Nenda kwa mama huyu akupe hela binti yako. Lakini maksudi yako nini? Mamako mzazi au mama wa mke wako au mama wa nyumba? Hii sio haramu. Tunakusudia wewe ni yako nini? Kama unakusudia mama yako mzazi, mke wako, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe nenda kutafuta daktari akili, maana una fuse hapa kichwani hajakaa vizuri. Lakini unakusudia huyu mama wa mtoto wangu, mama wa nyumba yangu, sio haram kwa urfa wa watu, hii ni sawa wala sio haram. Mtume anasema wa inma likulli imri'in ma nawa, kila mmoja anakusudia nini yake. Naam. Beu Sheikh, wewe kijana kaa kule nyuma. Naam.
Asalamu alaikum.
Salamu alaykum.
Shehe, nilikuwa naomba utupe elimu juu ya adhana mbili, adhana ya swala ya Ijumaa kwa sababu zinaadhiniwa mbili, na swala ya subuhi, kwa sababu lengo la adhana ni kuwaita Waislamu kuja kwenye ibada.
Naam.
Sasa inapopigwa ya kwanza swala ya subuhi, inapokuja ya pili wanasema achia, swala ni muhimu kuliko usingizi.
Naam.
Na katika swala ya Ijumaa inapotimia saa 6 kamili inapigwa adhana ya kwanza, watu wanapofika msikitini baada ya khatibu kuingia kwenye membari inapigwa tena adhana ya pili.
Naam. Ahsant. Adhana ya pili kwanza ya alfajri imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Bukhari na Muslim. Qala sallallahu alaihi wasallam la yaghurrannakum adhanu Bilal inma yu'adhdhin bilaylin fa idha adhana ibn Umm Maktum faamsiku. Naam.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isikudanganyeni adhana ambayo anaadhini Bilali, hakika adhana hiyo anaiadhini usiku, lakini mkisikia adhana ya Abdurrahman bin Umm Maktum Baada ya hapo acheni kula. Hiyo ndo adhana ya swala. Lakini ile ya Bilali isikudanganyeni, ile anaadhini usiku, kwa hiyo kuleni tu.
Na adhana hii hadithi nyingine Mtume kaweka sababu, anasema huyu ambaye amelala atakusali qiyamu layl na maamsha atawahi, manake fajr bado 1 hour atawahi. Na huyu ambaye ataka kujiandaa daku anajiandaa, yani hii kazi yake. Lakini adhana ya pili ambaye hakuna salatu khairu minan nawm, huyu ni adhana ya asubuhi kwanza ya kushtua tu watu katika usingizi, umeelewa sio? Hadithi ya pili ambayo adhana ya Jumaa, kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuwa anaadhiniwa adhana moja tu, na wakati Abubakar vile vile, wakati Umar vile vile. Lakini wakati Uthman bin Affan كثرت الفتوحات ودخل الناس الكثر في دين الله أفواجا،
Wakati wa Uthman radhiallahu anhu watu walizidi kuwa wengi kuingia katika Uislamu, na alifungua miji mingi sana, watu wakasilimu wakaingia katika Uislamu.
mpaka biashara imeingia Madina. Madina imepata mji wa biashara sasa, naingia bidhaa, watu wengi ambao sio Waarabu wameingia Waislamu, watu katika business. Uthman katoa amri kabla ya Jumaa 1 hour. Mfano hapa tunaadhini saa 7 kasoro robo au 10 inaingia, tunapanda khatibu 6 kasoro 10 au 6 kamili. Alikuwa Uthman anamtuma mtu aende katika sokoni kule adhini, Allahu akbar, Allahu, anamshtua watu ni leo ni Ijumaa, takiwa mtu aje mapema. Basi watu wanashtuka, wanaenda kuoga, wanawahi Jumaa. Hii Umar Uthman bin Affan kafanya na wasahaba, hakuna mmoja amepinga. Angalau Imam Shafi anasema ni bid'a katika al-umm, mwingine amepinga anasema Abdullah ibn Umar, lakini kwa siri siri, Allahu a'lam. Ala kulli hali kafanya Uthman bin Affan na wasahaba wengi siku ile wamenyamaza, hakuna mtu amepinga. Hii inaitwa nini? Ijma'un sukuti, wamekubaliana masahaba hawalindani, hakuna mtu ametoka kusema hii haifai. Na Mtume anasemaje? Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Uthman yupo hamna. Kwa hiyo tunashtua basi. Ulama wanasema Uthman alikuwa anatoa sokoni adhana, leo yuko speaker inafikisha ujumbe, wala mimi sioni ni bid'a. Labda Imam Shafi anakusudia bid'a ambayo lughatan kitu ngeni, lakini hakusudi bid'a fi din. Na hata Umar kasema ni'matul bid'a hadhi tarawih, anakusudia bid'a kwa lugha, sio bid'a katika dini. Naam. Wazee, habari nzito. Naam.
Salamu alaikum.
Wa salam barakat.
Mimi kwa jina naitwa Sultan, nimesilimu kwako, nimesilimisha Sheikh Rashid.
Mashaallah, mashaallah.
Lakini leo nimekuja kwa taswira nyingine na swali.
Aha.
Mimi nimebahatika kupokea dini ya Kiislamu na nimeelewa. Sasa kuna watu kama mimi hawana uelewa kama wa kwangu na wako mbali tuseme na kupata mapokeo ya dini, sawa, kwa sababu nimebahatika kupata taaluma fulani kidogo. Kuna baadhi ya watu hawajui kusoma wala kuandika na wanaongea lugha yao kwa ishara na vitendo. Wale watu mapokeo yao ya dini ni tofauti na mimi na wewe. Kwa upande wako katika hukumu siku ya mwisho, wale watu watakuwa katika kundi gani, na ni haki kuhukumu moja kwa moja? Kwa sababu kuna watu wanahukumu wanasema kwamba kuna kundi fulani la watu wataenda motoni kutokana na hawamjui Mwenyezi Mungu. Kwako hilo shekhe, naweza nikapata majibu sahihi.
Au بين لنا إن كنتم من رؤيا تعبرون. نعم.
Kijana anauliza swali kwamba yani kwa ufasaha, watu ambao hawawezi kuzungumza kutamka nutku shahada, mfano kama yeye aslama wa qala ashhadu an la ilaha illallah, aywa fi man hunaka yani anafahamishwa kwa lugha ya ishara.
يعني أصم أبكم أبكم.
Sasa hao watu tunawahukumu vipi? Wao dini wameifahamu au ndo Kwamba wao siku ya Kiyama tutawahukumu moja kwa moja hao ni motoni au vipi?
Yani umefahamisha na kuingia Uislamu.
Wala hajatamka shahada yeye mpaka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, mpaka yeye alipotamka.
Lakini wanataka kuingia Uislamu.
Yaani yeye anakusudia
Alhamdulillah, nishaelewa swali lake vizuri sasa hivi. Maana huyu kijana akaweka speaker kwa mdomo sana, sauti yake ilikuwa simbati vizuri. Sheria ya Uislamu hii dini ya Allah, sio dini yangu wala dini yenu nyinyi. Dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi takia tufate tu. Kama watu wako mbali, Waislamu hawajasikia na hawajapata ujumbe au wamepata lakini hawajaelewa vizuri na wamekufa kwa aina hii, sheria ya Uislamu inasema hawa watu sisi tunaomba muamala wa juu, wao sio Waislamu. Sisi tunaamini nini? Sio Waislamu. Sema hao sio Waislamu. Kwa nini? Hawajasilimu. Lakini tuongea siku kiyama au washatangulia mbele ya haki wako motoni, haifai kwetu. Kwa nini? Laana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu sampuli nne katika hadithi Ahmad ndefu sana, siku kiyama wanafanya na Mungu mahakama, wanahojana na Mola wao. Mmoja alikuwa mtoto mdogo, babake sio Muislamu, amekufa mdogo. Ingine amekufa yeye hana akili, ingine yeye ni kizuizi, sio asikia aoni. Ingine amekuja Waislamu, yeye mzee sana, wala kumbukumbu hana. Wanasema Mungu sisi, mtoto mdogo akasema mimi nilikuwa mtoto mdogo nimekufa sijui. Ingasema mimi sielewi kitu, natembea barabarani nakula takataka wala sijui. Wote kila mmoja anatoa udhuru yake, haelewi Uislamu wala hajasikia, anayo ila tatizo. Mungu anasema sawa, na Mungu katika Qur'an anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuadhibu watu mpaka tuletee ujumbe. Na Mungu anamwambia mtume wama ala rasul illa albalaghu almubin, mtume atakiwa afikishie watu ujumbe uko wazi mpaka huyu jamaa aelewe. Akataa kwa kiburi na inadi, hapa sawa. Lakini kama hajaelewa vizuri na hajasikia kabisa, Mungu anamwambia sawa, nimekubali. Mungu hadhulumu mtu, anasema mimi sasa hivi nitakuamrisheni amri ya dunia, sio mshaibita. Mungu anatengeneza hapa moto, ambie amri yangu ingieni moto. Tunasema sio moto, yani haunguzi, ni picha tu moto. Yeyote ametekeleza amri ya Mungu ameingia, kamtii nani? Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye amekataa sema mimi siingii bwana, huyu kamaasi nani? Mtume Mungu anamwambia hivi hivi ambayo umemtii mimi, ilikuwa nyinyi duniani utamtii mtume mtuma mimi, na hao wamekataa sema nyinyi utakuwa utakataa mtume, ujumbe wa mtume wangu, huyu anaingia motoni, huyu peponi. Sasa hao watu ambao hawajasikia kitu, Mungu hawezi kumadhibu mpaka awafahamu dini, awaelewe dini. Wataingia mtihani hii, kama watafaulu wataingia wapi? Peponi. Kama wamefeli wataingia motoni. Lakini sisi tumwambia hao sio Waislamu, hatuombee dua, lakini hatuwezi kusema wako motoni sasa hivi au peponi. Tumachie Mungu. Lakini kama Abu Lahab wako wapi? Motoni. Firaun wako motoni. Qur'an imetaja umekataa haki, umefanya kiburi. Ama watu wasema watu fulani wako motoni, sio dini ya Allah. Ni haifai kuambia watu fulani wako motoni. Sawa, sisi tunaamini mtu yote ambaye sio Muislamu ataingia motoni kwa jumla, lakini tuseme fulani kafa kafiri aingie motoni, hatuwezi. Anawezekana kabla hajafa katamka shahada, sisi hatujui. Sasa tumachie Mungu hivi na taamal maahum katika duniani, wao sio Waislamu, hatuombee dua, lakini mambo yao akhira, maadamu wao hajasikia dini, tumachie Mungu. Naam, swali ya mwisho. Njoo imamu na wewe muadhin, mwingie kati.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina maarufu naitwa Simba.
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 Simba Simba Simba.
Simba. Swali langu lipo katika sura Luqman aya za mwisho. Kuna siku shekhe alitoa hii aya. Sasa nataka nielewe Hii aya inasema kwamba wama tadri nafsu madha taksibu ghada. Hii ghada mwanadamu atambui kwamba kesho atachuma nini. Sasa kesho ukilala ukiamka kesho au kesho ya yaumul kiyama, nataka nielewe tu hii kesho inazungumziwa ni kesho au kesho siku hiyo ya kufufuliwa.
Kesho ya duniani. Kwa nini? Malizia aya, madha taksibu ghadan. Malizia wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Maana hii duniani nafsi hajui kesho inachuma nini, na nafsi hajui itakufa katika sehemu gani. Inakusudia duniani hapa hapa, sio akhira. Jazakallahu khair. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, swali langu lipo kwa wale ambao tupo katika sunna ya wake wengi, wale wake wawili, watatu mpaka wanne. Mfano mke mmoja akisafiri, huwa zamu inakuwa kwa wale wake ambao wapo. Atakaporudi yule mke, una hamu naye mke yule, hii zamu inahamia kwa yule, inakuwaje shekhe? Kujua hapa shekhe.
Alhamdulillah. Una hamu naye au yeye ana hamu na wewe? Maana wewe mbaki na tatu. Lazima turekebishe swali vizuri. Lakini ndugu mimi kitu moja mimi sikubali kabisa. Nakataa na sheria nakataa. Sisi tunaoa mke kwanza, ya pili, tatu, mimi na mathna bara, mimi na tatu. Alafu kodi nyumba huwezi. Inna lillahi. Hela kula huwezi. Mke wako ana manda nani, ana mimba, sehemu ya kuzaa huna, unahangaika. Sheria imekataa hii. Sheria inasema kana una uwezo kumlipia haki yao ya kula nyumba oa. Lakini sisi tunaona wazee wetu vijana wengi nimeona wanabaka wanne, hata nyumba moja hana, wote nyumba ya kupangisha. Hii kuoa sio fashion, ni masuhulia. Sio hivi Sheikh? Sasa watu lazima waangalie hivi. Na Mungu mwenyewe anasema huwezi kufanya uadilifu kila mama hata kama umejitahidi wapi. Kwanza hii inatakiwa masuhulia, wewe unayo uwezo naye, sia unaoa hivi tu. Hiyo kwanza. Ama hadithi inasema Mtume akasema oweni mafakiri, Mungu atukupeni utajiri. Hizo sahihi, ni fake kabisa. Fake kabisa hadithi sio sahihi. Mpaka Imam Ibn Kathir anasema hayupo katika kitabu yoyote katika hii hadithi hii. Eti mtu kaja kwa Mtume anasema, Mtume mimi nasikia ufakiri, anasema Mtume oa, kaoa. Siku ya pili kaja Mtume bado hali mbaya, maji imefika shingoni, anasema ongeza. Kaja mara tatu, Mtume maji hatari, yani kama anasema maji imefika pua, nazama maana yake bado kidogo tu. Kila mara nne anakuja Mtume anambia ongeza. Hii hadithi sio sahihi, wala usipoteze muda wako. Imam al-Hafidh Ibn Kathir anasema laysa lahu aslun fi kutubi sunnah. Tumtafute kitabu sunna yote ni hakuna, isipokuwa yuko hadithi moja tu, mtu kaja asema mimi fakiri, Mtume asema kaoa basi mwanamke mmoja, na yeye anasema al-Hafidh Ibn Hajar Ibn Kathir hadithun sio sahihi, yenyewe ambayo yake moja sio sahihi. Na kubena hadithi sio sahihi kwa nini? Nakuba hadithi moja tu uelewe hii hadithi au aya moja. Naam, Sha'awad anasemaje? Mtume sallam, man ista'a minkum alba'ata, ha ya ma'shar shabab, kundi wa vijana, msikia hadithi kila siku, yeyote ana uwezo baa nani, nguvu ya mwili, nguvu ya hela, faltazawaj, afanyeje?
Aoe,
Wama lam yastati',
na ambaye hawezi
au akasema fa alayhi bisawm. Ni hadithi sahihi kabisa.
afunge.
Mbona anasema afunge kula, anasema aongeze, sio mtihani. Waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanat famimma malakat imanukum, yeyote ana uwezo kulipa mwanamke huru mahari yake, Mungu anasema atumie ile mtumo wake hii baka atapata hela. Ni aya, ni Hadithi nyingi sana. Ama aya sura An-Nur, Sheikh Abdul Qadir namalizia, in yakunu fuqara, naam, yughnihim Allah, wankihu al-ayama, amekuja sio? In yakunu fuqara yughnihim Allah fadli, kama naam
Ikiwa wao ni mafakiri, Allah atawatajirisha.
suala tumia hii wankihu al-ayama minkum wasalihina min imam. Mwisho akasemaje? Kama alikuwa fakiri Mungu atampa utajiri kwa kuoa. Lakini malizia aya pili kabisa, walistafifu alladhina lam yajidu nikahan hatta yughnihim Allah min fadlihi. Tafsiri aya hii shawa,
Na wajizuilie, wasithubutu kuliendea jambo la ndoa wale ambao hawana uwezo,
hata yughnihim Allah min fadlihi.
wasubirie mpaka Allah atakapowatajirisha ndipo waende swala la kuoa.
Wasamu umeelewa bado? Kama aya inagongana, hagongani maneno ya Mungu, lakini aya kwanza anakusudia hata yughnihim Allah min fadlihi insha. Anasema Ibn Shawkani wa ghayru min al-ilm, haba insha hamna, yani yuko insha jumla hii. Sio Mungu asema fadhili yake Mungu atamba chochote mansha insha. Wangapi Sheikh Umar na Sheikh Abdul Qadir nyojo umeoa ufakiri mpaka leo ufakiri wangapi? Sasa kama kuoa tu matajiri leo tunaona Mbaruk ana mabilionea, hana maskini. Sasa alwaqi yukadhibu alhadith hadha, lakini yughnihim Allah min fadlihi ay min alawlad wasakina, watatulia, hamna tena kufanya mtu ana hamu yake inaisha. Na hii ighna, alghina sio mali tu. Sio msema mtu sema laysa alghina ghina an-nafs, laysa alghina kathratu al-ard, wa inma alghina ghina an-nafs. Sio hivi. Nasha anasema hiya alqana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahata albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighayri alqutni walkafani. ولذلك أنا أقصد يغنيهم الله أي قناعة النفس. Naingia yughnihim Allah bil aulad, katika watoto kamba na hii mali. Zamani huna mali, uko bachelor tu baki yako unatembea hivi unalala, sivyo? Na watoto kwambia baba tayari sio mali, ni mali inshana inaweza kuingia, lakini sio yughnihim Allah min fadli, yani lazima wao wataona hii sio sahihi. Sasa mimi sikubali hivi, watu wawe uwezo wao. Mke wako wakati anarudi una tatu na uwezo unayo, muadhin, dokta, lazima mke hii sijua wakati ameondoka kwa safari, siku yake umempa nani au amekaa free? Na kurudi tena Kiswahili yatameke, yuko Kiswahili yatameke, najua ndio TMK. Wewe mke wako wameondoka, sio yuko yeye usiku yake umpeleke wapi?
Mwenzake
Ume
Nampa mwenzie.
kwa mwenzake ambaye nimemuoa yupo naye. Wakati anaondoka alikuwa
wewe sio unafanya minatawafina alaihinna, kila siku unalala sehemu, baada kuondoka hii uzunguke siku nne, unazunguka siku tatu, hii siku yake hii mpeleke wapi?
naam.
Umeuza wewe siku yake ambayo huyu umempa nani?
Nilikuwa niko naye. Siku anaondoka.
Zile ambazo hayupo
Zamu yake ile
Yake ulimpelekea, ulikaa tu
Umekopesha kwa wengine.
Yupo kwa mwingine.
mpaka arudi au?
umempa nani?
Mke wangu mwingine ambaye naye.
Yani badala wewe kwenda kila siku nne unazunguka kila mmoja tukuja kwake baada ya siku tatu. Sasa hivi kila mmoja anakuja kwake baada ya kusafiri baada ya kila siku mbili, sio?
Kwa vile hayupo yule, wale ambao wapo zile zamu zinacheza kwa watu wawili wale. Siku mbili, siku mbili, siku mbili.
kama ni kabla.
Sawa, madamu wewe yeye zamu yake umechukua hao, umechangia, siku anakuja lazima yeye mpe kwanza, anza naye, wala sio haramu, maana wao umechukua yake na yeye arudisha yake.
Ahala.
Wallahu a'lam. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, تفرق ما تفرق مائدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، وصل اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.